Gilly Bonny Online TV.
Basi naomba nikukaribishe Lissu. Karibu sana Lissu. Pole nimekuweka kidogo, lakini watu walikuwa wanapata changamoto za hapa na pale kujiunga. Hali yako vipi?
Salama Shangazi Maria, habari ya siku mbili tatu.
Salama salama tu. Leo unaona mada iko hot hot. Tunauliza kipi kianze, tume huru au katiba mpya? Wewe unaona ipi ianze?
Nashukuru nimesikiliza, nimefuatilia mjadala kwa muda wote
Ndiyo, asante.
na pengine nianze tu kwa kusema kwamba kama mtu kweli au chama au taasisi inaamini kwamba katiba mpya ni muhimu, then inapaswa idai katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndiyo itakayotoa jibu la tume huru ya uchaguzi.
Ndiyo.
Katiba mpya, ukipata katiba mpya kama ni mpya kweli, maana inaweza ikawa mpya kwa maneno tu, lakini kama ni mpya kweli itatoa majibu ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ukikuta mtu au watu au kikundi cha watu wanatanguliza mambo madogo, halafu wanasema hayo mambo makubwa ni ya baadaye, unaweza ukawa sahihi kujiuliza kama kweli wanataka hayo mambo makubwa kweli kweli au ni namna tu ya kufanya wasieleweke vibaya. Wanayasema wanayataka, lakini wanasema wanayataka ili wasieleweke vibaya.
Lakini hawataki au kwamba au
Lakini hawataki, wanakata tamaa. Wameona kwamba wao nafasi yao katika siasa ni ya kusindikiza sindikiza tu, ya kutafuta fursa hapa na pale na nini. Haya mambo makubwa haya ambayo ni magumu sana yatatuchelewesha sisi katika fursa zetu tunazotafuta.
Ndio. Ndio.
Kuna hatari hiyo, niseme hivyo. Mfano umetolewa wa Afrika ya Kusini, na mimi niliutoa nafikiri jana au juzi, pamoja na mfano wa Kenya. Na hiyo mifano miwili ni muhimu sana tukaielewa, kwa sababu haiungi mkono hicho ambacho kinasemwa kwamba tupate tume huru kwanza, katiba baadaye. Afrika ya Kusini, hiyo process ya post-apartheid South Africa na katiba yake ilianza rasmi immediately baada ya Nelson Mandela na wenzake kufunguliwa gerezani, baada ya amnesty kwa wote waliokuwa wafungwa, baada ya serikali ya makaburu kukubali kuwaruhusu exiles wote. Nakumbuka Oliver Tambo alikuwa amekaa uhamishoni kwa zaidi ya miaka 30 akiwa rais wa ANC, na wengine kina Thabo Mbeki na and so on and so forth. Kulikuwa na kuondoa marufuku. Remember the African National Congress, Pan-Africanist Congress, South African Communist Party na vyama vingine vya wananchi vilikuwa vimepigwa marufuku. Kwa kulitengenezwa mazingira kwanza ya kujiandaa na mchakato wa post apartheid South Africa. Hayo mazingira yalikuwa hayo ambayo nimeyasema: kufungulia wafungwa wote wa kisiasa, kuruhusu wakimbizi kurudi nyumbani, kufungulia vyama vilivyokuwa vimepigwa marufuku na kadhalika. Process ya pili, hatua ya pili baada ya hizi confidence building measures, hizi za kwanza ni za kujenga imani,
Okay.
kujengeana imani. Imani hatuaminiani tu kama tunavyoamini Mungu, tunaaminiana kwa matendo fulani fulani.
Mhm.
Imani ya Mungu ni tofauti, unatakiwa uamini unconditional. Kuaminiana kisiasa, unaaminiana kwa masharti.
Mhm.
Hakuna unconditional love kwenye politics na hakuna unconditional confidence. Kuna confidence ambayo inatakiwa ije na masharti. Kwa kulikuwa na hayo masharti. Hatua ya pili ilikuwa kuanzisha mchakato wa katiba, na mchakato huo ulianzishwa immediately 1991, 91, 92 thereabout. Unaitwa CODESA, the Congress for Democratic South Africa. Vyama vyote vya kisiasa, vya taasisi za kidini, makundi yote ya South Africa, the South African Trade Union Movement, pamoja na makundi mengine watawala wa kijadi, serikali ya makaburu, vyama vilivyokuwa vinaunga mkono serikali ya makaburu, wale kina Mangosuthu Buthelezi, wale waliokuwa marais wa zile Bantustans, everybody, watu waliokuwa na stake katika Afrika ya Kusini walishiriki katika CODESA, katika huo mchakato wa kutengeneza katiba mpya, wa kutengeneza a new South Africa. Hakuna aliyeachwa. Sasa kumbuka bado kulikuwa na serikali iliyokuwa madarakani, serikali ya W de Klerk, serikali ya National Party ya chama cha makaburu, ambayo nayo ilishiriki katika huo mchakato wa CODESA.
Ndio.
Kwa hiyo hii serikali ambayo ilikuwa imechaguliwa, maisha yake yalikuwa yanafika mwisho mwaka 94. Mwaka 94 ndio mwaka wa uchaguzi mkuu.
Mhm. Ndio.
Sasa mchakato wa katiba haujakamilika, na kwa jinsi ambavyo mchakato wa katiba ulikuwa protracted, ulikuwa mgumu, ulikuwa na mambo mengi, ulihitaji muda, wadau wote hawa wakakubaliana, wakafikia maamuzi kwamba kufikia mwaka 94 hatakuwa tumekamilisha huu mchakato wa katiba mpya. Umeshaanza, mind you, umeanza.
Mhm. Ndio.
Wadau wamekubaliana kwamba tunaanza mchakato wa katiba mpya.
Mhm.
Hawakusema tuanze na tume huru ya uchaguzi. Sasa tunataka katiba mpya. Haya, mchakato umeanza.
Ndio.
Sasa imefika katikati, mchakato unaendelea, na hili swala la uchaguzi tunafanyaje? Tutaenda kwenye uchaguzi na katiba hii hii ya nani? Ya makaburu, katiba ya mwaka 48 iliyoleta apartheid nani into power. Wakajadiliana, wakakubaliana haiwezekani, kwa sababu katiba hii ya sasa na taasisi zake zote zilikuwa ni taasisi za apartheid.
Mhm. Mhm.
Zina exclude karibu 70% ya wananchi wa South Africa weusi. Kwa wakakubaliana kwamba kwa vile maisha ya serikali hii yamefika ukingo wake kikatiba, hatuwezi tukaenda na vile vile katiba mpya haijapatikana bado, hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi kwa katiba hii ya apartheid. Kwa hiyo wao wakatengeneza katiba ya muda, watengeneza interim constitution, wala hawakuhangaika na nini na tume tu, walitengeneza an interim constitution. Ile katiba ya mpito ndio ikaweka sharti ya between uchaguzi na katiba mpya itakapopatikana.
Ndio.
Unanifahamu?
Ndio.
Hii katiba ya mpito ikapitishwa mwaka 93 in readiness kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 94. Mchakato wa katiba unaendelea. Mwaka wa uchaguzi umefika, wameenda kwenye uchaguzi. ANC wamefanya nini? Wameshinda uchaguzi.
Ndio.
Waliposhinda uchaguzi, hatua ya kwanza ya mchakato wa katiba ikakamilika mwaka huo huo wa 94. Ikawa imepatikana rasimu ya katiba, imepatikana baada ya uchaguzi. Hiyo katiba
Lissu, naomba niulize hapo, serikali, I mean, katiba ya mpito kwa hiyo iliandikwa chini ya National Party, lakini
chini ya National Party, chini ya FW de Klerk.
Aha. Lakini walihusika wote, ilikuwa ni ya mwafaka.
Walihusika wote. Ni mwafaka, yes. Ni consensus. Unaona? Kwa hiyo uchaguzi umefanyika, serikali mpya inaingia madarakani. Serikali mpya imeingia madarakani kwa hii katiba ya mwafaka. Unanifahamu?
Ndio, nimeshakuelewa.
Katiba mpya inaendelea kutengenezwa. Sasa 1994 ile katiba mpya ikawa imeshakamilika. Baada ya uchaguzi, Nelson Mandela ni rais, ANC is in power. Unanifahamu?
Ndio.
Ikapitishwa kwenye bunge. Kwenye bunge la South Africa mpya. Ikapitishwa kwenye bunge, ikapelekwa sasa kwa nani? Kwa wananchi. Process ya ratification. Ikachukua miaka miwili kuwa ratified, ikawa ratified 96 na 97 ikaanza kutumika. Hii process ya between 94 mpaka 97 ni process ya kutengeneza hizo taasisi mpya, kwa sababu katiba ya South Africa kama katiba yoyote mpya, katiba huwa inatengeneza taasisi mpya, inaondoa taasisi za zamani au kuzirekebisha na inatengeneza taasisi mpya.
Ndio.
Kama haiwezi ikawa mahakama ile ile ya nini? Ya makaburu.
Ndio.
Unanifahamu?
Ehe.
Jeshi la polisi haliwezi ikawa jeshi hilo hilo la makaburu, haiwezekani.
Ya ambayo ilikuwa inawaua watu weusi.
Jeshi la ulinzi haliwezi likaendelea kuwa hilo hilo. Lazima kuwe na mabadiliko ya kimfumo katika taasisi mbalimbali. Natolea mfano.
Ndio.
Ndio maana imechukua muda. Hizi taasisi zilipokamilika kutengenezwa ndani ya hiyo miaka mitatu, ndio katiba ikaanza kutumika 1997. Unanifahamu?
Ndio, nimeshakuelewa.
Lakini mchakato ulianza 6 years earlier. Watu hawakusema kwamba
Chini ya hao makaburu.
tupate Tume huru kwanza, tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini ndio tupate katiba. No. Tume huru inapatikana ndani ya mchakato wa katiba mpya. Unanifahamu? Kwa sababu hili swala la uchaguzi litakuja tu.
Ndio.
Watu wanazungumza as if tukianza mchakato usipokamilika hakutakuwa na uchaguzi. Swala la uchaguzi litakuja tu na litakuwa addressed. Lakini kuwe na makubaliano ya kimsingi, kuwe na global agreement kwamba uko kwenye mchakato wa katiba mpya.
Ndio.
Sasa imefikia mahali hatuwezi, cycle ya uchaguzi imefika, hatujakamilisha. Tufanye nini? Hilo swali linatakiwa lijibiwe linapojitokeza. Sasa sisi tuna bahati moja. Tuna bahati moja ambayo ni tofauti na South Africa pengine, au tofauti hata na Kenya.
Ehe. Ehe.
Sisi kazi kubwa sana imefanyika ya kukusanya maoni ya wananchi. Kazi kubwa ilifanyika ya kutengeneza nyaraka za katiba, rasimu ya Warioba
Na tafiti zake Randama.
na makabrasha yake yote.
Ndio.
Huo ni utajiri mkubwa sana na imepita kwenye bunge maalum. Tumeona matatizo ya bunge maalum yaliyotengeneza katiba inayopendekezwa. Kwa tuna document, tuna nyaraka za kuanzia. Hatuendi kuanza upya. Hii hofu ya kwamba unaweza ukachukua muda mrefu inaweza inaweza ikawa ni hofu tu kwa kuangalia nchi nyingine. Inaweza ikawa ni hofu tu kwa sababu tunaangalia mifano mingine, lakini tuangalie kazi ambayo tayari imeshafanyika nchini kwetu. Hatutaitupa kapuni, hatutaitupa kwenye jalala. Tuna mahali pa kuanzia. Kitu pekee kinachohitajika kwetu ni makubaliano ya wadau kwamba tunataka katiba mpya au la. CCM, nimesikia watu wanasema sema kwamba mama amekubali nani. Mimi labda nimekaa nje muda mrefu sielewi yanayoendelea nyumbani jamani. Naomba
Ehe. Ehe.
mniambie ni lini serikali ya Samia Suluhu Hassan imebadili msimamo wake kwenye katiba iwe kuhusiana na tume huru ya uchaguzi au katiba mpya writ large.
Ambayo ni Sijaelewa swali.
Tunazungumza as if CCM iko tayari kwa lolote. Haiko tayari. Wamesema msimamo wao hadharani. Rais amesema anahangaika na uchumi.
Yes.
Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hata hiyo ya katiba mpya hawaitaki. Hawajasema kwamba tuko tayari kwenye
Au tume huru. Au tume huru nayo hatujasikia.
hawajasema. Wangesema tungejua. Hawajasema. Kwa hiyo msimamo rasmi wa CCM na wa Rais Samia ni kwamba habari ya katiba isubiri labda miaka 20, labda miaka 10, miaka mingapi, isubiri. Sasa katika mazingira hayo ni hatari kusema kwamba tuanze na tume huru ya uchaguzi. Ni muhimu kwanza tujenge nguvu ya kisiasa. Nguvu ya kisiasa unaijenga kwa wananchi, unaijenga kwa kufanya mobilization ya wananchi, kwa kwenda kwa wananchi na kuwaambia umuhimu wa katiba mpya, kuwaunganisha wananchi katika makundi yao mbalimbali.
Ndio.
Hujengi nguvu kwa kunegotiate na yule ambaye amesema hataki. Unatengeneza nguvu kwanza. Ukishatengeneza nguvu kwanza, atakubali tu.
Kweli.
Constitution is always about power. Kama huna nguvu utatumiwa tumiwa tu.
Na uta compromise pia.
No, kucompromise unaweza ukacompromise hata kama una nguvu. Na tunahitaji mjadala juu ya compromises. Na nafikiri kuna matatizo
Separate.
ya tunapozungumza habari ya compromises.
Connotation.
Kuna tofauti ya compromise na kuna tofauti ya kuwa used.
Yeah, you're right. Yes, you're right. Nimekuelewa.
Kwa kukubali madogo madogo tu, unakuwa used. Unanifahamu?
Ndio.
Unakuwa used. Sasa kuna hiyo hatari ya kuwa used. Watu wanasema kwamba jamani, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo unaoleta uchafuzi, tuususie, kwa sababu you are weak. Utasema wacha mimi niende tu. Unaenda kutumiwa, unatumiwa,
Ndio.
unawekwa wekwa kwenye vikamati hivi, unatumiwa kwa sababu huna nguvu yoyote mtaani. Lakini kama una nguvu, kama umejijenga kwa wananchi, ukisema hapana kwenye mambo ya msingi, watakutafuta mfanye nini? Watakutafuta halfway,
Ni kweli.
watakuta meet halfway, mcompromise.
Nimekuelewa.
Meeting halfway, hiyo ndio compromise. Give, take, that is compromise. Kama huna nguvu, you will only give.
Surrender.
You will only give.
Utakuwa yeah, utakuwa na surrender wewe kila kitu you are giving.
Kwenye utasema twendeni, unaenda kuibiwa huko, unaambiwa sasa wamesha kuibia kabisa, huna chochote, wanakwambia sasa njoo tukupe uwaziri, utaenda. Unaambia njoo tukupe kamati yako, utaenda. You are just being used kwa sababu hujajenga nguvu yako kwa wananchi.
It's true.
Tunachohitaji kufanya sisi ambao tunasema tunadai tunataka katiba mpya, tuunganishe nguvu, tuwe na common position, tuiambie CCM ambayo haitaki katiba mpya kwa msimamo wao rasmi uliosemwa na mwenyekiti wao wa sasa, tumwambie sisi bila katiba mpya hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi ujao.
Ndio.
Na tusipoenda kwenye uchaguzi, sio kwamba tutakaa kimya, hatutakaa kimya,
Ndio.
haitatulia. Ukiwa na nguvu unaweza ukasema hivyo,
Ndio.
ukiwa huna nguvu huwezi ukasema hivyo. Of course utakubali vikamati kamati hivi, eh?
Yes.
Kwa hiyo tunachohitaji ni kujenga, ni kuunganisha nguvu zetu, kuweka common position.
Ndio.
No katiba mpya, no elections and mass mobilization. They will
Na, yeah, nilikuwa nataka kusema ni bargaining chip, sio? Unazungumzia bargaining chip kwamba unapoenda mezani uwe na kitu cha kubargain nacho.
uwe na bargaining power.
Power, yes.
Even a bargaining chip, the bargaining chip is a bargaining stratagem. We don't need stratagems. Tunahitaji a bargaining power. Na bargaining power huipati kwa kujipendekeza.
Sawa sawa.
Kwenye kila kakamati upo, ili uonekane wewe unapenda nani dialogue, wakati hakuna dialogue.
Ndio.
In fact hakuna dialogue. Unanielewa?
Sana, mimi nakuelewa sana Lissu.
Sasa kwa hiyo nimesema tunahitaji kujifunza kutokana na hii mifano ya Kenya na Afrika Kusini. Na Kenya ilikuwa hivyo hivyo. Moi, mchakato ulianza na Moi 1998. Mchakato wa Moi na wa vyama vya siasa vya kibunge ulikuwa tutamaliza mchezo wote bungeni.
Yeah, watu hawakumbuki. Of course vijana wengi walikuwa hawajazaliwa.
Lakini wananchi wanasema hapana, sisi hatuwezi tukakubali maisha yetu na nchi yetu iamuliwe na wabunge tu. Hapana. Wakaanzisha process ya katiba mpya ya wananchi, Ufungamano Initiative. Wakajenga nguvu. Ndio maana nimesema you are taken seriously only ukiwa na nguvu. Wakajenga very powerful movement outside the parliamentary parties. Moi alikuwa ameunda na vyama vilikuwa vimeunda kitu kinaitwa interparliamentary interparliamentary group, IPPG nafikiri. Watu wakasema hapana, wakatengeneza mchakato wao. Walipotengeneza mchakato wao na ukawa wakamobilize, wakafanya kazi, ukawa na nguvu, ikabidi sasa Moi amwambie mwenyekiti wa tume aliyoiunda Profesa Yash Ghai, tafadhali unganisha hii michakato, kwa sababu tunazidiwa na mchakato wa wananchi. Wananchi wanataka katiba mpya. Imefika mwaka wa uchaguzi 2002, mchakato wa katiba mpya huko Bomas 2, Bomas of Kenya, haujakamilika, lakini uchaguzi lazima ufanyike.
Ndio.
Wadau wakakaa, mchakato umeshaunganishwa sasa, ni Bomas 1. Kulikuwa na Bomas 1. Bomas 1 kwa sababu ilikuwa inakutana kwenye ile nini inaitwa Bomas of Kenya. Wewe umekaa unafahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakatengeneza mwafaka juu ya uchaguzi wa 2002. Wao sasa wakutengeneza interim constitution kama South Africa, walitengeneza an interim electoral commission, Electoral and Boundaries Commission. Wao walitengeneza mchakato wa tume, lakini tayari mchakato wa katiba mpya ulikuwa in full swing.
Ndio.
Moi hawezi kuuzima, vyama haviwezi kuuzima kwa sababu ni mchakato umeinvolve wananchi. Ukafanya nini? Uchaguzi ukapita 2002, ndio KANU ikaondolewa madarakani. Mchakato unaendelea, umeingia Bomas of Kenya, kwa sababu watu walikuwa na nguvu. Ile process, watu waliokuwa nje ya bunge walikuwa wengi zaidi kwenye bunge la katiba. Nimesikia kuna mtu anasema hakuwa na bunge la katiba Kenya. Bunge la katiba Kenya lilikuwa na wajumbe theluthi mbili walitokana na civil society, walitokana nje ya vyama, nje ya
Ndio. Ndio.
Bomas 1 ikahujumiwa na watu wa Mwai Kibaki, kina Amos Wako mwanasheria mkuu,
Ndio.
wakaenda Kilifi kule pwani, wakatengeneza kadraft kao kanaitwa Kilifi Draft, wakaja wakataka kukalazimisha kwa wananchi wa Kenya, wakaenda kwenye referendum, kwenye kura ya maoni under the Interim Electoral and Boundaries Commission, ndio ikazaliwa ODM ya Raila
Ndio. Ndio.
movement kupinga hiyo katiba mpya ya Kilifi.
Ikapigwa chini. Kibaki sasa, hamtaki katiba ya nani? Haya, turudi kwenye katiba hii
Amtaki katiba yangu eh.
turudi kwenye tuendelee na katiba ya mwaka 69 ya Kenyatta, ya Kenyatta 1.
Ndio.
Sasa walivyokwenda kwenye hiyo katiba ya kwenye uchaguzi wa 2007 sasa wakiwa na hii tume ya mpito hii tunayoambiwa kwamba tutengeneze tume kwanza, ile tume pamoja na kwamba ilipatikana kwa agreement, kwa sababu institution zote hazikuwa democratized, ule uchaguzi ulivurugwa kabisa, na matokeo yake kukawa na maafa, watu wakauana, nchi
Ndio sana.
ikabidi jumuiya ya kimataifa iingilie, wakapelekwa Eminent Persons Group kwenda kupatanisha, wakarudi kwenye mchakato wa Bomas 1, ule mchakato wa bunge la wananchi, lile lililokuwa na wajumbe wengi zaidi wananchi. Wakaiundia nini? Kitu kinaitwa Committee of Experts. Ile Committee of Experts haikudraft katiba mpya, iliyofanya marekebisho kwenye mambo ambayo bado yalikuwa contentious.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano issue ya nini ya Kenya kuwa ni na mfumo wa urais au la, nani, Bomas 1 walikuwa wamependekeza kwamba kusiwe na rais, nchi iwe ni nchi ya demokrasia ya kibunge.
Ndio.
Wakabadilisha, rais akabaki, lakini wakaintroduce mfumo huu wa sasa ambao ni basically ni mfumo uliokuwa wa mwaka 63 wa katiba ya uhuru ya 1963. But the process ilianza mwaka 98. You have to, inabidi uwe na lengo kubwa. Lengo kubwa ni katiba mpya, lazima uanze nalo hilo. Ni kweli kabisa anavyosema Ndolezi kwamba katiba ni mchakato, ni kweli
Ndio.
Lakini mchakato lazima uanze na the principal objective. Tukubaliane kwamba tunataka katiba mpya, tunaanza nani process.
Ndio.
Na mnapoanza process mnakubaliana hatua zake mbalimbali. Kipi kianze, kifuatiwe na nini, na ikiwezekana mnakubaliana hata timelines. Kipi kianze, kifanyike lini.
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
And then haya mengine kwenye makubaliano hayo hayo mnakubaliana juu ya uchaguzi. Kama mnaona kwamba kuna possibility ya uchaguzi kufika kabla hamjakamilisha mchakato, kila kitu kinakuwa mapped out, mnakuwa mmetengeneza ramani nzima. You start kwa huanzi kwa imani kwamba katiba, huanzi na hiyo imani.
Ndio.
Imani lazima iwe based on a plan.
Yes.
Katiba mpya inahitaji vitu gani tufikie hiyo hatua? Inahitaji pengine hapa katikati tufanye uchaguzi, tutengeneze interim arrangements. Whether unatengeneza interim constitution kama South Africa au unatengeneza an interim electoral commission kama Kenya, lakini inakuwa ni part ya package ya katiba mpya.
Process ni kubwa zaidi.
Haiwezi kufanyika kama as a separate item in itself. Hiyo ni kuguarantee failure.
Kwa sababu unaingia ukiwa weak, unaingia ukiwa na demands ndogo, and you are also politically weak.
Yes, very true.
Ikikushinda hiyo aim ndogo, aim kubwa hujapata na ndogo hujapata. Where do you end up?
Nowhere.
Unaambiwa uchaguzi umefika, utashiriki ushiriki, unasema nitashiriki. You end up being used. Na sio sawa sawa. Kazi iliyofanyika mpaka sasa ni kubwa sana. Nirudie tena, ni kubwa sana. We will not start zero.
Ndio.
Hatuanzi na tabula rasa, hatuanzi na karatasi nyeupe.
Ndio.
Tunaanza mahali kazi imeshafanyika. La mwisho, ameuliza swali zuri sana kaka Hilmi. Historia yetu ya uchaguzi inatufundisha nini? Inatufundisha nini? Historia yetu, na nasema haya kwa bezi kwenye watazamaji wa chaguzi zetu wa ndani na nje wamesema nini over the years. Kuna kitu ambacho kinajitokeza all the time tangu mwaka 95. Namba moja, tume sio huru. Pili, serikali nzima, machinery yote ya serikali haiko huru.
Ndio.
Wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa ni sio tu wakuu wa serikali kwenye mikoa, vile vile ni majeshi wa mikoa, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa, wakuu wa wilaya.
Ndio.
Wakuu wa wilaya nao si tu ni wakuu wa serikali katika wilaya, vile vile ni maamiri jeshi wakuu wa majeshi yaliyoko wilayani, makatibu tarafa hivyo hivyo. Wote hawa kwa historia yetu ya uchaguzi wako upande wa CCM. Kwa sababu hawa wakuu wa serikali wako upande wa CCM, na nimesema ni maamiri jeshi wakuu wa majeshi yaliyoko mikoani na wilayani, na majeshi yenyewe
Ndio.
yanakuwa upande wa CCM. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vyote haviko neutral, viko upande wa CCM, na wanatumia sisi ambao tumeshiriki kwenye chaguzi tunafahamu mambo ambayo huwa tunafanyiwa na mapolisi na ma OCD, ma RPC, usalama wa taifa. 2020 nchi nzima, kama kuna mtu aliyeshiriki uchaguzi kama mgombea especially au aliyeshiriki zaidi ya mpiga kura, nchi nzima ilitapakaa magari Mitsubishi pickup double cabin zote namba za miradi DFP.
Ndio.
Nchi zile zilikuwa yale magari ya usalama wa taifa. Wale ndio walikuwa wanateka wagombea na kuwanyang'anya fomu, au wanateka wagombea kuwazuia wasiende kuchukua fomu.
Ndio.
Wale ndio walihakikisha kwamba tumefanyiwa vurugu kweli kweli kwenye nani? Kwenye uchaguzi ule. Usalama wa taifa. Unanifahamu?
Ndio, bado kuna kesi na bado kuna kesi tuliambiwa ya wanafunzi kuchukuliwa kujaza fomu za uchaguzi kabla uchaguzi wenyewe.
Walifanya kila waliloweza kufanya. JW, Jeshi la Wananchi, liko upande wa CCM, lilikuwa upande wa CCM kwenye chaguzi na huwa liko upande wa CCM kwenye chaguzi. Sasa hapo ni nje ya wasimamizi wenyewe wa uchaguzi, wakurugenzi wa halmashauri, ambao kwenye uchaguzi mkuu uliopita karibu nusu walikuwa watu waliogombea ubunge au waliokuwa kwenye mchakato wa kugombea ubunge kwa CCM 2015.
Ndio,
Mwaka uliofuata Magufuli akawaingiza wote kuwa wakurugenzi, na mliona kazi iliyofanyika. Uchaguzi, hakuna uchaguzi ambao umeengua wagombea wa upinzani kama 2020. Sasa hii ilifanyika kwa tume Wilson Mahera. Wilson Mahera alikuwa mgombea kwenye uongozi wa CCM mwaka 2016, nafikiri mwaka gani walifanya uchaguzi eh?
ndio, ndio.
Ni card carrying member wa CCM. Ametoka kuvuruga upinzani Meru alikokuwa, Arumeru alikokuwa mkurugenzi, akafanywa mkurugenzi wa nani wa uchaguzi. Kwenye uchaguzi uliopita, kumbukeni uchaguzi wa 2015, kuna mtu anaitwa Dr.
Mhm.
Kipilimba,
Ndio,
alitoka alikotoka katikati ya kampeni akafanywa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi, mara tu baada ya uchaguzi akafanywa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa.
Tanzania.
ndio.
Sasa unawezaje ukasema kwamba katika mazingira haya halisi, unawezaje ukasema kwamba unahitaji tume huru tu, halafu tume hiyo huru itakuwezesha kushinda, ushinde vijiji, ushinde madiwani, ushinde mabunge? What if you don't win?
Huna wa kumlaumu lakini.
What if you don't win? Hawa wanaosema tuwe na tume huru tushinde, 2015 walishinda kiasi gani? What if you don't win? Hawa unaowategemea kwamba tutashinda, what if you don't shinda?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu kuwa na tume huru, tume huru haitakujengea chama. Kama huna chama, hutashinda uchaguzi.
Mm. Mm.
Hii dhana kwamba tupate tume huru kwanza, tushinde nani, wenye viti wa vijiji, tushinde madiwani. What if you don't win? Katiba mpya ambayo imejengwa kwenye imani kwamba pengine tutashinda. What if you don't win? Sisi tunasema
Mhm.
ni katiba mpya, katiba mpya itakayoweka utaratibu mpya wa sisi kujitawala, wa sisi kuendesha maisha yetu kama taifa, utakayoweka utaratibu mpya wa haki, haki za wafanyakazi, haki za wanafunzi, haki za wagonjwa, haki za kila mtu, itakayoweka utaratibu mpya wa bunge, wa mahakama, wa vyombo vya ulinzi na usalama, itakayobadilisha mfumo mzima wa whether tunashinda uchaguzi or not shouldn't be an issue. Tukiwa na katiba mpya, hata tusipokuwa madarakani, tunajua tuko salama.
Yes, very true.
Kwamba utapata katiba mpya Baada ya kushinda shinda, what if you don't win? Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema tuelekeze nguvu kwenye mambo ya maana. Shida ya nchi yetu ni shida ya katiba. Ilizungumzwa tangu 1991 na Nyalali na tume yake. Hii habari ya tutengeneze tume mpya, tume huru kwanza, in fact imekuwa ndio habari ya sisi wapinzani tangu 95. Tulimkatalia Nyalali, tuliona anatuchelewesha. Tunaambiwa na hawa ambao hata sidhani kama walikuwa na umri gani mwaka 91, 92, wanatuambia sasa tutachelewa. Tutachelewa. Tutachelewa kwenda wapi? Tutachelewa kama huna katiba mpya, huko unakofikiria utachelewa, hutafika kabisa. Afadhali kuchelewa, hutafika kabisa. Kwa historia yetu iwe fundisho. We should aim higher. Tulenge jua lenyewe. Jua ni katiba mpya. That should be our aim. Kwa sababu kulenga hapa mawinguni mawinguni hapa, tumejaribu for 30 years, tunafikiria hatujafika popote, hawajatupa tume huru wala hawaja nani, watupuuza.
Tena imekuwa regressed.
Yes. Halafu la mwisho, dada Maria, shangazi
Tumerudi nyuma. Yes. Ehe, sema.
sana na hofu sana na watu wanaosema tufanye mazungumzo kwa mazingira yoyote yale, halafu angalia mazungumzo wanayoyafanya ya kuondoa hata zile haki kidogo ambazo zilisalia baada ya vurugu za Magufuli. Sheria ya vyama vya siasa imeharibiwa vibaya sana under Magufuli. Mabadiliko ya mwaka 2019 ya sheria ya vyama vya siasa yameiharibu sana hiyo sheria. Kitu pekee kilichokuwa kimebaki ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Sasa hawa wanaosema tunataka katiba mpya wanafanya mazungumzo na CCM ya kuondoa hata hiyo. Ndio hii kauli ya kwamba Wizara ya Katiba na Sheria itunge kanuni za mikutano ya hadhara. Na haya mapendekezo yametokana na nini? Na kamati iliyoundwa na nani? Iliyoundwa kwenye mkutano wa Dodoma.
Ndio.
Mkutano wa Dodoma unatumika kuondoa hata hiyo haki ambayo ilimsurvive Magufuli. Hiyo iliyo the only thing remaining kwenye Political Parties Act ni haki ya kufanya mikutano na maandamano. Sasa hiyo nayo inatungiwa kanuni. Hiyo nayo inatakiwa iondolewe kwa kutumia kanuni. Na wanaopendekeza hivyo ni kina nani? Hawa hawa wanaosema tunataka katiba, tunataka tume huru kwanza. Tume huru kwanza. Huku wana haki za vyama, huku wanataka tusahau habari ya katiba mpya.
Ndio.
Tuwe waangalifu.
Tuwe waangalifu na zawadi za aina hii. Nashukuru.
Asante, asante sana Lissu. Asante Lissu, lakini naomba uendelee kubaki. Niendelee kubaki, niendelee kubaki, niendelee kubaki, niendelee kubaki, niendelee kubaki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.